Welcome to this program called Beginning with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we are going on in our teaching program
Leo tunaendelea na mafundisho yetu kuhusiana na hatima ya kabla.
on predestination. And I want you to understand
Na nataka uelewe
the word predestination
neno hatima ya kabla
is what God has written about you and me before the foundation of this world.
ni kile ambacho Mungu ametuandikia kabla ya misingi ya ulimwengu,
That is in His books.
ya kwamba katika vitabu vyake
This is what He wrote about us.
ndicho alichoandika kuhusiana na sisi.
Now, Satan will not allow us to seek God.
Sasa shetani hataturuhusu sisi tumtafute Mungu, ataturuhusu kuomba, ataturuhusu kwenda kanisani,
He will allow us to pray. He will allow us to go to church. He will allow us to do all whatever needs to be done in the natural
ataruhusu yale yote yanayotaka kufanyika katika hali ya kawaida ili kwamba tuwe watu wa dini, lakini
so that we can be religious. But he won't allow you to seek the face of God,
hata kuruhusu kuutafuta uso wa Mungu,
to seek what God has ordained for you.
kutafuta kile ambacho Mungu amekuwekea wewe wakfu,
Because it is like a diamond.
kwa sababu ni kama vile almasi.
Diamonds are not found on top of above the ground.
Almasi hazipatikani juu ya ardhi,
It's you have to dig.
inabidi uchimbe,
And sometimes you dig and you can give up.
na wakati mwingine unachimba mpaka unakata tamaa.
But if you really want to seek a diamond, you got to pay the price.
Lakini kama kweli unahitaji kuipata almasi, inabidi ulipe gharama.
Even if you want to do plowing or farming,
Hata kama unataka kulima,
there's no place that's just nice for you to plow.
hakuna kwamba kuna mahali pako mpepesi kwa ajili ya kulima.
You have to dig, remove the trees and dig out the roots.
Lazima utoe miti na vichaka.
It is a lot of work to be done until the land is flat.
Ni kazi kubwa inatakiwa ifanyike mpaka ardhi iwe imekaa sawa sawa.
That's when you can now plow.
Hapo ndipo sasa unaweza ukalima.
So in everything there is work.
Kwa hiyo katika kila kitu kuna kazi ya kufanya.
Don't think in the kingdom of God it's just going to happen to you.
Usidhani kwamba ufalme wa Mungu utatokea tu kwako.
No, there is hard work in God's kingdom.
Kuna kazi kubwa ya kufanya katika ufalme wa Mungu.
And why it is so hard is because we have a devil.
Kwa nini ni ngumu sana? Ni kwa sababu kuna ibilisi.
We have somebody who's willing to block everything we want from God.
Kuna ambaye yuko tayari kuzuia kila ambacho tunakitaka.
I'm telling you, this is serious, which you need to recognize that there is an enemy out there.
Nakwambia hii ni kitu ya kumaanisha. Inabidi utambue ya kwamba kuna adui yuko pale.
And what is that enemy's work?
Sasa kazi ya huyo adui ni nini?
Is to make sure you don't even bother of seeking God.
Ni kuhakikisha ya kwamba wala hata huhangaiki na kumtafuta Mungu.
So he's the God of this world.
Kwa hiyo yeye anakuwa Mungu wa ulimwengu huu,
He's the one who has the money in this world.
ndiye anakuwa na pesa katika ulimwengu huu.
So he'll make you decide to seek for money,
Kwa hiyo atakufanya wewe uamue kutafuta pesa, kutafuta nafasi,
to seek for possessions, make your heart into, put your heart into your possessions,
kuweka moyo wako katika hizo mali unazotafuta,
to look out for a new business, to look out for more money.
kutafuta biashara mpya, kutafuta pesa zaidi.
He will allow you to do all this, but he will not allow you to seek what God ordained for you.
Haya yote atakuruhusu uyafanye, ila hata kuruhusu kutafuta kile ambacho Mungu amekuandalia.
And so many people think, oh, this is, they are doing all this and it's God's blessings.
Kwa hiyo watu wengi wanafikiri kwamba wanafanya hiki ndizo baraka.
It's possible, but the true blessings
Inawezekana, lakini baraka za kweli
is to find out what God wrote about you before the foundation of this world.
ni kutafuta kile ambacho Mungu amekuandalia kabla ya misingi ya dunia hii.
And when you understand what God wrote about you,
Ukielewa ambacho Mungu amekuandalia,
then it becomes easy for you.
inakuwa rahisi sana kwako.
And you know that God cannot lie.
Unajua ya kwamba Mungu si mwongo.
So you will hold on to what God promised.
Kwa hiyo utashikilia kile ambacho Mungu ameahidi.
So my verse in the Bible
Kwa hiyo katika mstari wa Biblia
that we're talking about predestination,
ambao tunazungumzia hatima ya kabla,
and that what God is what God has already written about you.
ni kile ambacho Mungu amekuandalia, amekuandikia.
But this enemy, in the book of Daniel,
Lakini adui huyu katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 7, Danieli 7 mstari wa 25,
chapter 7 and verse 25, he says this, and he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and to think to change times and laws, and then he shall be given into his hand until a time and times and a dividing of time.
Danieli 7 mstari wa 25 anasema, Naye atanena maneno ya kinyume kwake yeye aliye juu,
Mm-hmm. And
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
if you will understand this scripture, it says clearly,
Ukilielewa andiko hili, inasema wazi kabisa,
and he shall speak great words against the Most High.
atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Now, in Swahili, it doesn't say very nicely, but in English, it's great words.
Sasa kwenye Kiswahili haitamki inavyotakiwa, lakini Kiingereza inasema maneno makubwa.
Meaning, it's going to be words that's going to have a voice above the word what God has called you.
Maana yake ni maneno ambayo yatakuwa na sauti kuliko hata yale ambayo Mungu ameweka.
It's words that are against that promise.
Ni maneno ambayo yako kinyume na ahadi ya Mungu.
And that is why he wants you to give up.
Ndio maana anataka ukate tamaa.
I am telling you, you are not called to give up.
Nakwambia hujaitwa uwe mtu wa kukata tamaa.
And then he says here, after hearing his great words,
Alafu anasema baada ya kusikia hayo maneno
he shall wear out the saints of the Most High.
atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Look what he says.
Angalia anavyosema.
He says the assignment of Satan is to wear out the saints
Anasema kazi ya shetani ni kuwadhoofisha watakatifu, watakatifu wa Mungu aliye juu.
of the Most High. So he knows there are saints in this world.
Kwa hiyo shetani anajua kabisa kuna watakatifu wako duniani hapa, na yeye anajua kazi yake.
And he knows he has an assignment. What is his assignment?
Kazi yake ni ipi?
To wear out these saints, no one else.
Ni kuwadhoofisha hao watakatifu, sio mtu mwingine.
So when you are in trouble and you are fighting and saying God has left me, no, no, it's because you're a saint.
Kwa hiyo unapohangaika alafu unasema Mungu ameniacha, hapana, ni kwamba wewe ni mmoja wa watakatifu wa Mungu.
That's why you may need to guard the promise.
Basi hapo ndio maana unatakiwa ulinde ahadi.
The presence of a promise gives you a guarantee that there is the presence of the enemy.
Uwepo wa ahadi unakupa wewe uhakika wa kwamba kuna uwepo wa adui.
If you don't have the presence of the promise,
Kama huna uwepo wa ahadi,
then you have no idea of the presence of the enemy.
basi hutakuwa na wazo lolote kuhusiana na uwepo wa adui.
But the moment your eyes are opened
Lakini mara tu macho yako yatakapofunguka
to see and recognize that promise,
kuona na kuitambua hiyo ahadi,
then the presence of that promise
basi uwepo wa hiyo ahadi unakupa wewe uhakika wa uwepo wa adui.
gives you a guarantee of the presence of the enemy. So don't give up.
Kwa hiyo usikate tamaa.
If you know the promise, remember the presence of the enemy is going to come.
Kama unaijua ahadi, kumbuka uwepo wa adui utakuwepo.
So I taught you yesterday and the other day about I was giving you step by step
Jana nikakufundisha na siku za nyuma nilikuwa nakuonyesha hatua kwa hatua
how Satan wants to distort everything that God has planned.
jinsi gani ambavyo Ibilisi anataka kuharibu kila kitu ambacho Mungu amepanga.
I said the first one is sowing and reaping.
Nikasema kanuni ya kwanza anatumia Ibilisi ni kupanda na kuvuna.
Whatever you sow, you must understand you will reap.
Kanuni nasema ukipanda lazima uvune.
If you plant a seed, you must reap harvest.
Ukipanda mbegu lazima uwe na mavuno.
Okay, number two, I said, is to have persistence.
Cha pili nilisema ni kuwa na uwezo wa kufuatilia kwa bidii.
If whatever God said, you need to hold on.
Chochote ambacho Mungu amesema inabidi ukishikilie.
It doesn't matter whether you're in a fire or you're in underwater,
Haijalishi upo kwenye maji au kwenye moto,
you have to hold on.
inabidi ushikilie.
Number three, I said you need to have obedience.
Na cha tatu nikasema uwe na utii.
You need to obey what God promised.
Lazima utii kile ambacho Mungu ameahidi.
You need to do exactly what God wants you to do.
Inabidi ufanye kile ambacho Mungu anataka ufanye.
He said, if you are willing and obedient,
Anasema kama mkitii
you shall eat the good of the land.
mtakula mema ya nchi.
The issue is people are willing,
Swala ni kwamba watu wako tayari lakini wala hawatii, au wanakuwa watii lakini hawana utayari.
but they're not obedient. Or they are obedient and not willing. They say, yes, Lord, I believe, I will obey you, but they are not willing to do it.
Wanasema ndio nitatii, lakini hawako tayari kufanya.
And I want to To say this.
Nataka niseme hili.
He says, you shall eat the good of the land.
Anasema mtakula mema ya nchi.
When I'm telling you, what I'm saying to you, recognize, for you to inherit land, you need to recognize two things.
Ninachokwambia, tambua, ili uweze kurithi nchi inabidi ujue vitu viwili.
God will give you an assignment, like he gave Abraham.
Mungu atakupa kazi kama alivyompa Ibrahimu.
Abraham did not go and tell his wife.
Ibrahimu hakwenda kumwambia mkewe.
Abraham did not tell his servants.
Ibrahimu hakuwaambia wafanyakazi wake,
Neither did he tell his son Isaac.
wala mwanaye hakumwambia.
You have to understand.
Inabidi uelewe, alikuwa tayari, ndio maana hakuwaambia.
He was willing. That is why he did not tell them. It was his promise to God.
Ilikuwa ni ahadi yake kwa Mungu, alijua kila ambacho Mungu amesema.
He knew what God said. And then he held to that promise.
Kwa hiyo akashikilia hiyo ahadi, alikuwa mtiifu.
He was obedient. And the moment he was obedient, the Bible says, the angel of the Lord called out to him and said, I have seen your heart.
Na mara tu alipokuwa mtiifu, Biblia inasema malaika wa Bwana akamuita akamwambia, nimeona moyo wako, nimeona utayari wako, nimeona utiifu wako.
I have seen your willingness. I have seen your obedience. And because of that, do not kill your son.
Kwa sababu ya hilo basi usimchinje mwanao,
I will provide a lamb.
nitatoa mwana-kondoo.
And immediately the lamb was caught.
Na muda ule ule mwana-kondoo alikuwepo kwenye kichaka.
Amen. Are we together?
Tuko pamoja?
I want you to recognize this.
Ninataka utambue, watu wengi nakwambia
Most of the people, I'm telling you, they say they are willing.
wanasema wako tayari.
Oh, I'm willing to give 100,000 shillings.
Anasema niko tayari kutoa shilingi 100,000.
Oh, I'm willing to give 1 million shillings.
Anasema niko tayari kutoa shilingi 1,000,000.
But when it comes to obedience,
Lakini inapofika kwenye swala la utii,
the time of when you say, yes, Lord,
wakati ambao anasema ndiyo Bwana, niko tayari,
I'm willing, but it's not just your words.
sio maneno yako tu,
It's now you got to take those steps.
ni kwamba sasa inabidi uchukue hizo hatua
Just like Abraham took those steps.
kama vile Ibrahimu alivyochukua hizo hatua.
He did not tell his wife.
Hakumwambia mkewe, hakuambia watumwa wake, hakumwambia mwanaye.
He didn't tell his servants. He didn't tell his son. He was willing, yet he was obedient.
Alikuwa tayari na pia alikuwa mtii.
The obedience took place when he put his son on the altar,
Utii unachukua nafasi wakati alipomchukua mwanaye akamweka katika kuni.
not when he took his son from the 3 days journey.
Sio ile swala la kumchukua mwanaye kwenda naye safari ya siku 3.
No, it was the hour and the moment when he took his son and placed him on that altar
Hapana. Utii ulikuwa ni wakati ule alipomchukua mwanaye na kumweka juu ya ile madhabahu,
and decided now to slaughter him.
na sasa akawa tayari kumchinja.
That's the time, that's the word obedient.
Hapo ndipo utii kwake ulikuwa umetimia.
Because sometimes we obey half
Wakati mwingine tunatii kidogo, alafu tunasema mbona Mungu hanibariki?
and then say, oh, why God has not blessed me? No.
Hapana.
You know, I spoke to you yesterday and I told you, I'm trusting God for people to plant a seed of 100,000 or the 300,000 or 500,000 or 1 million shillings.
Unajua, jana nimekwambia na nikakwambia ninamwamini Mungu kwa watu kupanda mbegu za 100,000 au 300,000 au 500,000 au 1,000,000.
Yes, you are there and you're watching, and you know that God knows that you have the capability of doing it.
Ndio ulikuwepo pale na umetizama na unajua ya kwamba Mungu anajua ya kwamba wewe una uwezo wa kufanya, na ukasema ndio,
And you said, yes, but have you done it?
lakini je, umefanya?
Now, the blessings, the sure blessings,
Sasa baraka za halisi,
oh, the sure, the hakika, the sure blessings that will come over you is only after the last point of obedience.
baraka hakika ambazo zitakuja kwako ni pale utapokuwa katika hatua ya mwisho ya utii,
It's the last point of releasing.
ni pale katika hatua ya mwisho ya kuachilia.
You can say Abraham released his son from the time he left.
Unaweza ukasema Ibrahimu alikuwa amekwisha kumwachia mwanaye tangu alipoondoka ile siku ya safari ya siku 3.
3 days journey. He could have made up, he could have changed up his mind.
Angeweza kubadilisha mawazo yake?
No, he was obedient.
Hapana, alikuwa mtii.
Second day went by.
Siku ya pili ikapita, bado aliendelea kuwa mtii.
He was obedient. The third day now, after letting go the servants
Sasa siku ya tatu, baada ya kuwaacha wajakazi wake
and even putting the goods upon Isaac,
na kuweka kuni, kumbebesha Isaka kuni,
it was still not yet obedience.
lakini bado utii ulikuwa haujakamilika.
The obedience was when he tied Isaac to the altar
Utii ulikamilika pale alipomweka mwanawe kwenye madhabahu na kuchukua kisu
and then took the knife to cut down the life of Isaac.
tayari kumchinja mwanaye.
If you can say, I'm willing, yes.
Unaweza ukasema niko tayari, ndiyo,
But if the moment you release your seed from your bank account or from your phone,
lakini pale unapoachilia mbegu yako kutoka kwenye simu yako au kwenye akaunti ya benki,
now remember, these are principles.
kumbuka hizi ni kanuni.
God will not just release his blessings until the moment you release you.
Mungu hataachilia tu baraka zake, ila mara pale utakapoachilia.
Imagine the moment he was about to slaughter his son.
Kumbuka pale ambako alikuwa yuko tayari kumchinja mwanae, malaika wa Bwana akamzuia mkono wake, akasema hapana, nimeona moyo wako, nimeona utii wako, angalia nyuma yako.
The angel of the Lord caught his hand and said, no, I've seen your heart. I've seen your obedience. Look behind you. Right behind him was a ram that was caught in the bush.
Nyuma yake kulikuwa na mwanakondoo ambaye amenasa kwenye kichaka.
Think of it.
Fikiria,
When God sees your obedience, surely he shall bless.
Mungu anapoona utii wako, hakika atakubariki.
And I'm telling you, in the next 7 months that is before us, I'm telling you, if you obey what I said, there's going to be sure blessings.
Na ninakwambia miezi 7 ijayo ambazo iko mbele yetu, ninakwambia ukitii nilichosema, basi kutakwenda kuwa na baraka halisi, baraka za uhakika.
Things that will just happen that will change your life.
Vitu vitatokea ambavyo vitabadilisha maisha yako.
Things that were blocked in your life,
Vitu vilivyokuwa vimezuiliwa katika maisha yako, Mungu anakwenda kuviachilia.
God is just going to release them. Why?
Kwa nini?
Because you released what was in your hand.
Kwa sababu umeachilia kila ambacho kilikuwa mkononi mwako.
What would you do if you knew what was in God's hand?
Je, ungefanya nini kama ungejua kila ambacho kipo mkononi mwa Mungu?
So many of us, Satan has blinded us that we should not see what is in God's hands.
Wengi wetu Ibilisi ametupofusha macho ili tusiweze kuona kilichopo katika mikono ya Mungu.
And that is why to release what we have in our hands
Ndio maana kuachilia kilichoko mikononi mwetu inakuwa ni ngumu.
is very tough. I'm willing, Lord, I'm willing, Lord, I'm willing, Lord.
Bwana, niko tayari, niko tayari,
I will do, I got this finished work finished, I got this money to...
nitafanya, lakini kwanza kuna kitu natakiwa nimalizie.
We are willing.
Tuko tayari.
And God says, yes, you can be willing, but I need your obedience.
Na Mungu anasema unaweza kawa tayari, lakini ninahitaji utii wako.
And the moment you obey, God said, you shall eat the good of the land.
Na unapotii, Mungu anasema utakula mema ya nchi.
I'm telling you, there's good for all of us.
Nakwambia kuna mema kwa ajili yetu wote ambayo yanakwenda nyuma kabisa au mbali zaidi kulingana na mawazo yako ambacho hujawahi kuona.
That goes beyond your mindset, which you have never seen. If you could only see how God sees, if you could only see what was in God's hands, think of Lot and Abraham.
Kama ungeweza kuona jinsi ambavyo Mungu anaona, kama ungeweza kuona kilichoko mkononi mwake, fikiria Ibrahim na Lutu.
Lot could not see what God had,
Lutu hakuweza kuona ambacho Mungu anacho,
but God opened the eyes of Abraham to see.
lakini Mungu alifungua macho ya Ibrahimu aweze kuona.
And look what he said.
Ona alivyosema,
As far as your eyes can see,
kwa kadiri ambavyo macho yako yataweza kuona, mimi chochote ambacho waweza kukiona nitakupatia.
whatever you can see, I will give it to you. It is beyond what the natural eyes could see.
Ni kinyume ya kile ambacho macho ya kawaida yanaweza kuona.
Lot saw in the natural.
Lutu yeye aliona kwa hali ya kawaida, akaona nchi ni nzuri yenye rutuba.
It was a good land and everything. But what happened to that land?
Lakini kilitokea nini katika ile nchi?
Fire and brimstone came down from heaven
Moto, kibiriti cha moto kilishuka kutoka mbinguni kikateketeza Sodoma na Gomora.
and destroyed Sodom and Gomorrah, a place that Lot saw it was good.
Na
A place that with Lot saw it was good.
hiyo ni sehemu ambayo Lutu kwake aliona ni pazuri,
He did not see what God saw.
hakuweza kuona ambacho Mungu anaona.
Today we still see Abraham all over the world.
Leo hii Ibrahimu tunamuona kila mahali.
Why?
Kwa nini?
Because he obeyed.
Kwa sababu alitii.
My prayer today, do not harden your heart.
Maombi yangu leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
My prayer today, release that million shillings.
Maombi yangu leo, achilia hiyo shilingi milioni 1.
My prayer today, be obedient by releasing that 500,000, to release that 100,000.
Maombi yangu leo, ukiwa mtii kwa kuachilia hiyo 500,000, hiyo 100,000,
Do something what you can do,
acha ufanye kitu ambacho unaweza kukifanya, lakini wewe achilia,
but release, because God is going to give you a sure blessing.
kwa sababu Mungu anaenda kukupa baraka za uhakika.
He said, surely I shall bless thee, and surely I shall multiply thee.
Anasema hakika nitakubariki na hakika nitakuzidisha.
And then he says, you shall possess the gates of your enemy.
Anasema utamiliki malango ya adui zako.
That means you will give the right to the enemy to come in,
Maana yake utatoa ruhusa ya adui kuja ndani au utamfungia nje.
or you will lock him out. It's your.
Hilo sasa ni juu yako wewe.
You shall eat the good of the land.
Utakula mema ya nchi.
Amen.
Amen.
So my prayer today, Father, I pray for these that have been hearing.
Maombi yangu leo, Baba, ninaomba kwa hawa ambao wameniacha wakanisikiliza, ninawaombea ya kwamba Roho Mtakatifu
I pray for them that Holy Spirit, you said The third key was obedience.
Ulisema ufunguo wa tatu ni utii Kupitia ukamilifu.
through completion. I know they are willing.
Ninajua wako tayari.
But Lord, they have not yet obeyed.
Lakini wameshindwa kutii.
Today I pray.
Leo ninaomba.
Release the spirit of obedience.
Achilia roho ya utii.
Give them that boldness like you gave Abraham that boldness.
Wape ujasiri kama ulivyompa Ibrahimu.
Give them the boldness like you gave the widow of Zarephath.
Wape ujasiri kama ulivyompa yule mjane wa Serafati.
Lord, I pray for a release from their hands.
Bwana, ninaomba kwa ajili ya uachilio katika mikono yao.
So that you could release what is in your hand.
Ili kwamba na wewe uweze kuachilia kilichoko mkononi mwako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Bless them.
Wabariki Bwana.
Amen.
Amen.
Remember.
Kumbuka.
Do it.
Fanya.
And let me know.
Na unijulishe.
Amen.
Amen.
See you tomorrow.
Tutakuona kesho.